Sport, Harambee Stars itaanza kampeni yake ya dimba la mataifa mane nchini Mauritius dhidi ya Pakistan kesho kutwa, yaani Jumatano. Wakati huo huo, aliyekuwa bondia mahiri wa Kenya Conjestina Achieng alitoka sare na bingwa wa WBC wa uzani wa Super Bantam Fatuma Zarika katika pigano la kirafiki. Mengi ni katika mseto wa spoti ufuatao na mwanaspoti wetu Joshua Makori.
Harambee Stars ilifika salama salimini nchini Mauritius tayari kushiriki dimba la mataifa mane. Stars chini ya kocha mkuu Engin Firati, raia wa Uturuki, itapambana na Pakistan Jumatano na kisha kuchuana na wenyeji Mauritius Jumapili ijayo. Kenya inatumia dimba hili kujiandaa kwa michuano ya kufuzu kombe la dunia nchini Marekani, Mexico na Canada mwaka 2026. Wakati huo huo, Al Azizia ilishinda Black Panther mabao 2-1 katika mechi ya ligi ya kaunti ya Meru iliyokuwa uwanja Kinoru Imenti Kaskazini. Mabao ya Azizia yalifungwa na Dennis Gikundi na Ian Mugambi, huku Mubarak CR akitia kimiani goli la Panther.
We've managed to take a few boys out of Meru. We had a boy by the name Abbas Musa at Ulinzi Stars for trials. And as you can see, the CEO of Ulinzi Stars is here with us today, Major Muta, coming to check on the talent that is available in Meru.
Kuhusu ndondi ni kwamba aliyekuwa nyota wa Kenya Conjestina Achieng alitoka sare na bingwa wa WBC wa uzani wa Super Bantam Fatuma Zarika katika pigano la kirafiki lililokuwa kaunti ya Mombasa. Achieng ameimarika kiafya baada ya kusumbuliwa kiakili na kuokolewa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko na kupelekwa hospitalini Miritini, mahali ambapo amepaita nyumbani tangu Julai mwaka jana.
Aswa nimesema ugonjwa ni kitu hiko ambapo mtu yote anaweza kuwa mgonjwa. So isikuwe ni shida kubwa sana ati Konje ni mgonjwa mpaka kila mtu anaona Konje alikuwa mgonjwa, Konje ameacha boxing. Ugonjwa ni kitu hiko na saa hizi nimepona na niko sawa na nimerudi ulingoni.
Tutakuwa naye karibu, tumtafutie ajira kidogo kidogo, bora anapata income, na pia kama inawezekana tumpeleke mahali kama gym, atrain wanawake wengine boxing, atrain vijana wengine boxing.
Nayo St Andrews International School Turi ya Molo, kaunti ya Nakuru ilinyakua taji la makala mwaka huu ya mchuano wa mpira wa pete wa Nairobi Academy wa wachezaji wasiozidi miaka 15. St Andrews ilishinda Braiban Gitanga Road School alama 12-10 katika fainali, wakati Green Stands School ikilemea Brightside alama 10-3 na kushinda taji la plate.
At position 3.
Na hatimaye K South na Swans ndio mabingwa Nairobi wa kinyang'anyiro cha mpira wa kikapu cha Red Bull nusu uwanja kilichoandaliwa chuoni Strathmore. K South ilishinda upande wa wanaume, nayo Swans ikatamba kwa kina dada. Washindi hawa wa Nairobi watajiunga na wale wa Kisumu, Mombasa na Eldoret uwanjani USIU Juni 17 kuwinda tiketi ya kushiriki kombe la dunia mjini Belgrade, Serbia. Ni kidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.